Hello, mambo vipi mwana SNS, karibu sana katika kipindi cha Money Talk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara na uwekezaji. Mimi ninaitwa Victor Mumbene, mwelimishaji wa mambo ya fedha na biashara. Na leo nina habari njema juu yako. Nimekuandikia kitabu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kitabu kinachoelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kuna sababu nyingi za msingi za kwa nini unahitaji kukisoma kitabu hiki. Sababu mojawapo ni kwamba unapaswa kujua kwamba kuna tofauti kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa. Na humu ndani ya kitabu hiki nimeeleza tofauti zaidi ya 20 za watu wanaofanikiwa kifedha na wale wasiofanikiwa kifedha. Kuna mambo mengi tutakuja kujifunza katika siku zijazo. Nini nimekuandikia katika kitabu hiki? Nimekuwa nikikichambua hichi kitabu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Karibu sana bwana mwana SNS. Katika siku ya leo nataka tujifunze hatua kubwa 4 za kuanzisha biashara, au unaweza kusema hatua 4 za kuanza kutengeneza fedha. Na tukianza na hatua ya kwanza, ili uweze kuanzisha biashara, kwanza unahitaji kuwa na kusudi. Hii ni hatua ya kwanza, ni hatua ya msingi sana. Lazima uwe na sababu ya msingi ya kuanzisha biashara unataka kuanzisha. Wapo wanaoanzisha biashara kwa sababu ya msukumo wa marafiki au ndugu. Wapo wanaoanzisha biashara kwa sababu tu wamesikia inapata faida. Hizi zote sio sababu za msingi za kuanzisha biashara. Kwa sababu lazima uelewe kwamba sababu iliyokufanya uanzishe biashara ndiyo itakayoamua biashara yako idumu kwa muda gani, na idumu pengine hata baada ya wewe kuondoka duniani. Kwa hiyo lazima uwe na sababu ya msingi ya wewe kuanzisha biashara. Anzisha biashara kwa lengo la kusaidia watu. Anzisha biashara kwa lengo la kutatua tatizo au changamoto ambazo watu wanakutana nazo. Na muhimu zaidi, anzisha biashara kwa kuzingatia uwezo ulionao. Anzisha biashara kwa kuzingatia talent, kwa kuzingatia ugenius wako uko wapi. Lakini muhimu zaidi, anzisha biashara kwa kuzingatia vitu unavyovipenda. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kuanzisha biashara au kuanza kutengeneza fedha ni hatua ya kuwa na kusudi, hatua ya kutambua kusudi lako ni lipi, hatua ya kuwa na sababu ya msingi ya kuanzisha biashara. Nimekwambia anzisha biashara kwa kuzingatia uwezo ulionao, anzisha biashara kwa kuzingatia mapenzi ulionayo. Hapa ndo tunasema utakuwa umeanzisha biashara kwa sababu ya msingi. Lakini muhimu zaidi, unapoanzisha biashara lengo lako kubwa liwe ni kutatua matatizo ya watu. Kwa sababu unachotakiwa kuelewa ni kwamba siku zote purpose ya business sio ku make profit but to satisfy customer. Yaani lengo kubwa la biashara yoyote ile linatakiwa sio kutengeneza faida, bali ni kuweza kuwaridhisha wateja. Na tunapima mafanikio ya biashara sio kwa faida inayotengenezwa, bali ni kwa namna gani wateja wameweza kuridhika. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza na ni hatua muhimu sana. Haya yote ninayokueleza hapa nimeandika katika kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Tukija katika hatua ya pili ya kuanzisha biashara ni kutengeneza wazo. Umeshakuwa na sababu ya msingi. Kwa mfano mimi biashara ambayo naifanya, ninafanya biashara ya kuuza vitabu, na moja kati ya kitabu ndo kama hicho nilichokwambia, Kanuni 20 za Fedha. Sasa sababu ya mimi kuanza kuuza kitabu cha Kanuni 20 za Fedha sio kutengeneza fedha. Mimi sababu ilikuwa ni kuwapa watu maarifa, kuwasaidia watu, kuwapa maarifa ya kifedha yasiyopatikana shuleni. Kwa hiyo mimi lengo langu lilikuwa ni kusaidia watu. Umeona, licha ya kwamba ndiyo fedha, kupata fedha ni moja kati ya lengo, lakini lengo kubwa, lengo mama lilikuwa ni kuweza kusaidia watu kutatua tatizo la ukosefu wa elimu ya fedha isiyopatikana shuleni. Sasa ukishakuwa na kusudi, ukishakuwa na sababu ya msingi ya kuanzisha biashara, sasa hatua ya pili ni kuwa na wazo. Unataka kuanzisha biashara gani? Unataka iweje? Itofautianeje na watu wengine? Kwenye wazo ndo wengine wanatengeneza business plan, wanatengeneza mpango kazi wa biashara ambayo inakuwa ni kama ramani katika biashara yake, kujua yupo wapi, atapita wapi kufikia maono yake ya biashara, kufikia malengo yake ya kibiashara. Ndio watu wanatengeneza business plan. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mfanyabiashara uweze kuwa na wazo. Na kwa sababu unachotakiwa kuelewa ni kwamba wazo likiwa zuri utavutia wawekezaji, wazo likiwa zuri utavutia business partner, watu ambao watapartner na wewe katika kuhakikisha kwamba wazo lako linafika mbali. Ukiwa na wazo zuri, hata client utapata wa kutosha, utapata wateja wa kutosha katika biashara yako. Sasa mawazo yasipokuwa mazuri, ndio utaanzia biashara leo, lakini baada ya muda mfupi inakufa. Na kwenye wazo la biashara lazima kwanza wazo lako liwe linaenda kutatua tatizo kweli serious la watu, liwe lina uwezo wa kwenda kutatua tatizo la watu. Pili, wazo lako liwe lazima liwe lina upekee, liwe lina utofauti, ili liwape wateja sababu ya kuja kwako na sio sehemu zingine. Usiwe na wazo ambalo ni la kawaida tu, kila mtu analo au kila mtu anaweza akawa nalo. Kwa hiyo lazima wazo lako pia liwe hivyo. Lakini pia wazo lako lazima lizingatie, unapokuwa unataka kuanzisha biashara yako, uwe na wazo ambalo linazingatia wakati na muda huu na mazingira ambayo upo. Usiwe na wazo ambalo unataka kulitekeleza afu linahitaji Mazingira ya Marekani wakati wewe uko Tanzania, linahitaji mazingira ya Uingereza wakati wewe upo Tanzania, linahitaji mazingira ya Dar es Salaam alafu wewe uko mkoani uko Singida. Sisi tunaelewana hapo. Kwa kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusu wazo, lakini kwa siku ya leo tutaishia hapa. Na tukija katika hatua ya tatu ya kuanzisha biashara ni kufanya utafiti wa kimasoko. Na hapo nisikize kwa makini sana. Kuna sababu nyingi za kwa nini biashara nyingi zinashindwa kufanikiwa, lakini sababu kubwa naweza kusema ni kwamba wafanyabiashara wengi walianzisha biashara kwa kukurupuka. Wanaanzisha biashara bila kuweza kufanya utafiti wa kimasoko. Sasa utafiti wa kimasoko unatusaidia katika mambo makubwa manne. Yaani kuna faida kubwa kama nne za kufanya utafiti wa kimasoko kabla hujaanzisha biashara ya aina yoyote. Umeona? Faida ya kwanza ni kwamba unakusaidia kujua uhitaji wa kweli wa watu. Isije ukawa unataka kuwapelekea watu bidhaa ambayo hawaihitaji. Usije ukawa unataka kuwapelekea watu huduma ambayo hawaihitaji au uhitaji wao ni mdogo sana. Faida ya pili baada ya hiyo ya kukuonyesha uhitaji wa watu, faida ya pili inakusaidia kujua washindani wako, inakusaidia kujua strengths za washindani wako, weaknesses za washindani wako, lakini mwishowe inakusaidia kujua ni kwa namna gani unaweza kudeal na washindani wako. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ya kufanya utafiti wa kimasoko, unakusaidia kujua saikolojia ya wateja. Wateja wanapenda nini, wateja wanachukia nini katika kile ambacho unaenda kukiuza. Kwa hiyo kutokana na kuelewa saikolojia yao ni rahisi sana kuwauzia. Lakini faida kubwa ya nne, inakusaidia kujua upekee unaoenda kuupeleka sokoni. Watu wengi wanaanzisha biashara bila kujua upekee wao, bila kujua selling point yao au competitive advantage. Ni kwa sababu walishindwa kulielewa soko kabla hawajaingia kwenye biashara. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mtu ambaye unahitaji kufanikiwa katika biashara, kwa hakika kabisa ufanye utafiti. Usianzishe biashara kwa kukurupuka. Lazima ujue ukweli, uhitaji wa kweli wa watu ni upi. Lazima ujue washindani wako, watu wanaotoa kitu kama cha kwako, ili ujue unapeleka upekee gani sokoni. Lakini tukija katika hatua ya nne sasa na ya mwisho ni anza biashara yako sasa. Umeshakuwa na kusudi, umeshakuwa na sababu ya msingi ya kuanzisha biashara, umeshakuwa na wazo lako, utafanyeje fanyeje hiyo biashara. Baada ya kuwa na wazo, umeshafanya utafiti wa kimasoko, umejua kwamba kweli watu wanahitaji kitu ambacho nataka kuwapelekea. Sasa hatua ya nne ni kuanzisha biashara. Sasa hapa katika kuanzisha biashara, watu wengi hawajui namna ya kuanzisha biashara. Sasa nakupa tips mbili tatu za kujua ni kwa namna gani unapaswa kuanzisha biashara ili uweze kufanikiwa. Kwanza, anzisha biashara. Kwanza anza pale ulipo na kile ulichonacho. Watu wengi wanapenda kuwa perfectionist. Hii ni tabia ya watu wengi wasiofanikiwa. Anza pale ulipo na kile ulichonacho. Usisubiri kuwa mkubwa uanze, anza uwe mkubwa. Kama unataka kuanzisha duka la nguo, anza kuuza nguo ukiwa nyumbani. Tena kama unataka kuanza kuuza nguo, anza kuuza nguo hata ukiwa hauna nguo. Kuna watu wanauza nguo hawana hata nguo. Wanafanya kazi ya kutangaza, ukipenda unatuma hela, wao wanaenda kununua sehemu ambako wanajua ipo. Kwa hiyo jitahidi kuanza pale ulipo na kile unachohitaji. Kwa kile ulicho nacho. Uelewe kwamba ili kutimiza ndoto yako una kila unachokihitaji ili utimize ndoto yako. Jifunze kutumia kile ulicho nacho kupata kile ambacho hauna unachokihitaji. Ni muhimu sana. Lakini pili, anza kwa maarifa. Usikubali kuanzisha biashara bila kuwa na maarifa. Kuna watu wanafanya makosa, wanapoteza fedha nyingi kwa sababu walianza kutafuta mtaji fedha kabla hawajaanza kutafuta mtaji maarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuanza na maarifa unapoanzisha biashara. Lakini pia tatu, anza na mentor. Anza na mtu ambaye anafanya vizuri katika biashara ambayo unaifanya ili kusudi ya kuongoze, ya kuonyesha njia namna ya kupita. Katika The Law of Mentorship nimeeleza katika kitabu changu hiki cha kanuni 20 za fedha, nimesema kwamba kitu ambacho mtu wa kawaida anatumia miaka 10 kukifanikiwa nacho, basi mtu mwenye mentor au mlezi anatumia miaka 2. Unaweza kuwasiliana na mimi, nina program za mentorship za miezi 3, za miezi 6, za mwaka mmoja. Naweza nikakusaidia kukusimamia katika kitu chochote ambacho unakihitaji kama unahitaji kuweza kufanikiwa. Lakini pia anza ukiwa rasmi. Ni muhimu sana kama mtu anahitaji kufanikiwa kwenye biashara, uanze ukiwa official, uanze ukiwa rasmi. Kuwa na mitandao ya kijamii, kuwa na page za mitandao ya kijamii, kuwa na website. Hakikisha pia unakuwa una jina katika kile unachokiuza, chochote unachokiuza, huduma yote unayoitoa unaweza ukawa na jina, na jina lako liwe fupi, jina lako liwe linavutia, lina sound vizuri mdomoni, rahisi kukumbukika, na jina lako linahusiana na huduma au bidhaa unazozitoa. Lakini pia anza kwa kusajili, sajili kampuni yako, pata vibali vyote vinavyohitajika. Hii ita attract investor katika kampuni au taasisi yako. Hii ita attract business partner, itavutia washirika katika biashara yako, lakini pia itavutia hata serious client au serious customer, wao wateja ambao ni wako serious sana, ambao wanataka kupatia fedha nyingi. So nimekupa hapa hatua 4 za kuweza kuanzisha biashara. Hatua ya kwanza nilikwambia, kwanza uwe na kusudi, uwe na sababu ya msingi ya kuanzisha biashara unayotaka kuanzisha. Nikakueleza hatua ya pili, lazima uwe na wazo, unataka kufanya kwa namna gani, unakuja na upekee gani sokoni. Hatua ya tatu nikakwambia hakikisha unafanya utafiti wa kimasoko, lazima uwajue washindani wako vizuri, lazima ujue uhitaji wa kweli ni upi, watu wanahitaji kwa kiasi gani kile unachotaka kuwapelekea. Lakini katika utafiti wa kimasoko lazima ujue Unaleta upekee gani sokoni. Lakini hatua ya nne nikakwambia, anza pale ulipo, jifunze kuanza pale ulipo, jifunze kuanza na kile ulichonacho ili kuweza kuvutia kile ambacho hauna. Nikakwambia pia anza formalize your business, kuwa na jina, kuwa na mitandao ya kijamii, kuwa na website, sajili, pata vibali vyote vinavyohitajika. Hili ni somo la leo, na kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara, ninakusihi sana ujipatie nakala ya kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha, kitabu kinachoelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Ndani ya kitabu hiki utajifunza mambo mengi ikiwemo tofauti kati ya watu maskini na watu matajiri, lakini pia utajifunza kanuni zilizowasaidia watu kutengeneza fedha miaka ya nyuma, kanuni za fedha zisizopitwa na wakati. Lakini ndani ya kitabu hiki pia utajifunza ni kwa namna gani unaweza kubadili matatizo au changamoto za watu kuwa fedha. Lakini pia ndani ya kitabu hiki utajifunza nguvu ya fikra au imani ulionayo katika kuvutia utajiri. Yapo mambo mengi na hata siwezi kumaliza kueleza. Kwa jipatie kitabu chako hiki cha Kanuni 20 za Fedha kwa bei ya ofa. Kitabu ni 30,000, lakini kwa sasa kuna ofa ya kukipata kwa shilingi 20,000. Lakini kama utahitaji ushauri wowote kuhusiana na mambo ya fedha, biashara na uwekezaji au mafunzo kwa wafanyakazi wako, kwa taasisi au makampuni, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 07 44 12 66 40, 0744 12 66 40. Jifunze zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Victor Mwambene. Lakini pia nina habari njema kwamba nina group la WhatsApp ambalo unaweza kujifunza kutoka kwangu bure kabisa. Unajifunza hapa na kuwa nafundisha na naalika pia walimu mbalimbali watakufundisha mambo ya fedha, mambo ya biashara, mambo ya mahusiano, mambo ya kipaji, malengo. Hii ni bure kabisa, hili ni group linaitwa Mbiu ya Ushindi. Niko na watu wengi na magrupu sasa yapo mengi. Kwa hiyo nitumie message kupitia namba ya simu niliyoitaja kama unahitaji kuweza kuwa katika magrupu haya ujifunze na utengeneze pia network. Tuma message, andika jina lako, lakini pia andika na neno Mbiu ya Ushindi ili niweze kukuali kwenye grupu hili. Asante sana, tukutane wakati mwingine.